Naam, na ili mtazamaji uweze kuelewa kwa kina kuhusiana na ripoti za siku ya leo, ningeomba tu nikurudishe nyuma na mwanzo tuweze kuzungumzia tukio ambalo liliweza kufanyika mapema mwaka huu tarehe 23 mwezi Machi katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo wakati wa mechi za makundi kati ya timu ya Harambee Stars na Gabon, na uvumi ulioweza kunawiri mitandaoni ya kijamii.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama
Wakiwa ni mashabiki ndani ya uwanja wa Nyayo wakichukua fursa ya mechi kati ya timu ya Kenya na Gabon kuelezea hisia zao kwa serikali, hususan Rais William Ruto. Kwa kawaida mashabiki kusherekea kandanda kwa shangwe, kuweka mabango ya kupea timu yao motisha na wakati mwingine mabango ya kukejeli timu ya upinzani. Lakini kwa wakati huu shangwe na nyimbo tu zilikuwa za Ruto must go. Tukio hili likaleta joto ya kisiasa, kulaumiana kati ya mrengo wa serikali na ule wa upinzani. Upande wa serikali ukidai hao hakuwa mashabiki kwa ajili ya kutazama mechi, bali walikuwa mashabiki wa kufadhiliwa na upande wa upinzani ili waweze kuimba nyimbo za Ruto must go, nia ikiwa ni kudhalilisha rais na serikali yake. Na pindi tu joto la kisiasa linapozidi, nyimbo za Ruto must go zikafifia na mchibuko mpya wa slogan ya one term na ile ya two term ikaibuka, ikiwa ni malumbano tu ya maneno ya wafuasi wa serikali na wale wa upinzani. Upande wa one term ukidai kuwa utafanya kila jitihada na kampeni kuhakikisha Rais William Ruto ameongoza taifa la Kenya kwa kipindi kimoja cha miaka 5, na upande huo mwingine wa two term ukidai tu pia wao watafanya kila jitihada na kampeni kuhakikisha Rais William Ruto ameongoza mihula miwili ya miaka 10 jinsi katiba ya Kenya inavyokubalisha. Tukirejelea ripoti zetu za siku, hujambo mtazamaji, na kukaribisha na nikuombe iwapo hujaweza kusubscribe ama kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa moyo wa dhati uweze kufanya hilo. Kwa mujibu wa mwandishi aminika katika mitandao ya kijamii Maverick Aoko, ni wazi kuwa wakati huu serikali not taking any chances, hasa ikizingatiwa tukio lililoweza kufanyika kama nilivyokuelezea hapo awali. Na tetesi ni kuwa kupitia Dennis Itumbi ambaye ni Head of Presidential Special Project watachukua fursa ya mechi kati ya timu ya Harambee Stars na Congo ya hapo kesho uwanjani Kasarani ili kueneza ajenda za kisiasa. Nikinukuu chapisho lake, Maverick Aoko amesema, "Hujui Itumbi is already purchasing front row seat for sycophants. I rarely just do it for the sake. Itumbi is paying for Garcia, Ruto 10 jerseys na tickets na vuvuzela. It is war, goja muone vituko Sunday. Akina Gaucho RBC." 1. If this will happen, ni dalili kuwa serikali imeshajua uzito upinzani na hofu ni wapatikane off guard, na kwa kutumia government machinery and resources ni njia tu ya kisiasa ya kuoutsmart the opposition side. La pili, iwapo hili litafanyika, huenda likamaliza radha ya kandanda hapa nchini na mwishowe turnout ipungue, kwa kuwa kuna asilimia kubwa ya mashabiki ambao kabisa hawajihusishi na mambo ya kisiasa na wala hawana mrengo wowote wanaounga mkono, bora huduma za serikali ziwafikie. Kindly hit subscribe button, like and share, na kisha unijuze maoni yako.